Mimi ni chairman ya Skyline Sacco na nimeshakuwa chairman kwa miaka 31 sasa. Hii Sacco ilianzwa 1989 na tukaita Baringo Farmers Sacco. Wakati tulifikiria kuanza Baringo Farmers Sacco, watu wengi hawakujua tunaelekea wapi. Na kwanza matajiri walikuwa wanasema mnataka kufanya kitu gani? Wakatuambia sisi tunaenda AFC ama tunaenda ni banks hiyo zingine, lakini wale watu wengine walikuwa hawawezi kwenda kwa benki. Kwa hivyo tukasikia kuna watu huko Central Province ambao wameshaanza kitu naitwa Sacco na Kisii na Mumias huko Kakamega. Tukasema sisi tutaanza tu, hata tukiwa ni wachache, tutaanza na kwenda kutembea kwa sacco hizo kusema kitu gani inafanywa ili watu wapate loan na kuendelea mbele bila kwenda bank.
Skyline Sacco head office is in Eldama Ravine. The head office is situated opposite Kobe Petrol Station as you enter Eldama Ravine town. I am the CEO for Skyline Sacco, and I've worked the journey with the Sacco. I was employed as a clerk in the year 2003, 1st of February. And later on, I was promoted to be an accountant and being also an assistant manager. And over time, I was given as acting CEO until the year 2012, when I was confirmed to be the CEO for Skyline Sacco. This society is guided by a mission. It's guided by a mission. And this mission is to mobilize funds, because this is a Sacco. So it has a mission which says to mobilize funds and to offer affordable, sustainable services through professional management to all the members. Again, we have a vision as a Sacco. And our vision is to have one-stop financial institution that provides services to the members. Our motto is passion for excellence. And as a Sacco, we've been so passionate in this work and the service to the humanity. And that is why you are seeing consistent growth in Skyline Sacco. From the year 1989, when the Sacco was registered as savings and credit, it has been dealing with the farmers on the services of savings and credit from then until the year 2004, when the Sacco moved from Sabatia Farmers Cooperative, where their offices were, to Eldama Ravine town. We came up with front office services in Eldama Ravine town from then. That was the year 2004. And the branch was called Eldama Ravine. By then, it was also the head office. We worked with Eldama Ravine branch for several years. And until the year 2011, we were serving our customers from Mumberes, Torongo, Mogotio, among others. So they had to move during the payday. Members had to travel from their respective places to Eldama Ravine to collect their payments. That is when we saw the need to have the branch network near to them. And so we, in the year 2011, we decided to have a branch network near to the customers, and those are our farmers. So that is why we opened the branch Mumberes and Torongo and Mogotio. So the three branches were opened in the year 2011, just to make sure the farmers gets the services near to them all the time. So by then, the membership increased so much, and we saw the need also to go nearer to the customers who are coming from Sageri and also Emining. So the year 2012, we came up with the two branches, that is Emining branch and also the Sageri branch. Why open these branches in those small centers? Our basic objective was to have the services near to our customers. And as I have said, our customers, our main customers who are coming from those areas are farmers, and their pay or their income is very low. So when we subject them to traveling again, they again eat on their pay, monthly pay. So in the long run, they go home with nothing. So the objective for the Sacco was to take the services nearer to their customers. We saw there is also need, and the branches, however small they are, they were making profits. So we saw the need to have more branches, and now we went to the head of the head office for the county government, and that is Kabarnet town. So we opened a branch in Kabarnet as well as a branch in Flux in the year 2014, just to make sure we spread systematically within our area of jurisdiction. Thereafter, we went to Kambi ya Moto. During the same year, 2014, we saw there is need to encroach Nakuru and approaching from the outskirts point of view. So we opened a branch in Kambi ya Moto in the year 2014. Thereafter, we went to Marigat because that is where our farmers are coming from, especially those who are dealing with irrigation schemes. So we opened the branch in the year 2015 in Marigat town. Thereafter, we came now to the head office where Eldama Ravine branch is, and we decided to make sure that we have our own premises whereby we will not be paying rent and having even more income from rental income. So we hired our members or requested our members to buy shares towards the construction of our building. And then the year 2017, we started the construction, and by the year 2018, May, we opened officially our head office in Eldama Ravine. That is where we are. Recently, or last year, that is the year 2020, we saw there is need to diversify from only dairy farmers and also business people to have other farmers inclusive, so that we can diversify the risk in our society. So then we went to Kapsabet to attract tea farmers. That was the year 2020. So right now we have another branch in Kapsabet, and going forward, we will try as much as possible to diversify our services so that the Sacco remains sustainable and profitable to our members. And again, SACCOs relies on innovations and also leveraging on partnership. So we are continuously improving on innovations and also partnering with other financial institutions to make sure we offer the relevant services to our customers all the time. Welcome and join Skyline as soon as you can if you have not.
My name is Kipchumba Kiplagat. I am the branch manager here at Kabarnet branch. This branch was established in 15th August of 2014. The main reason why this branch was established was because of the nature of the market and demand from them, from the county, especially the farmers, the coffee farming and the dairy farming, concerning their need as far as their financial support is concerned. That's why the management of Skyline Sacco saw it good that it is better that we may have Kabarnet branch as one of its branches so that we can take care of the needs of the members and potential members as at that time concerning the products, concerning our products, mainly the coffee and the farming.
Karibu kwenye Skyline tawi letu la Kabarnet iliyoko mjini Kabarnet, makao makuu ya gatuzi ya Baringo. Kipchumba Kiplagat ndiye meneja wa Skyline tawi letu la Kabarnet. Anasema licha ya kuwa na wafanyakazi 5, wamefanikiwa kuongeza idadi ya wateja kutoka 350 hadi 5100, ishara tosha ya hitaji ya uwepo wetu katika maeneo haya.
It started with a very small number of members. It was actually around 350 members, about that number. But as at now, actually have grown. There was and there is still a tremendous growth, especially as far as membership is concerned. As now, we stand at about 5,100 members who are very active and in each and every sector, mainly the farming sector, the salaried sector, the business sector, and other informal sectors.
Skyline tawi letu la Kabarnet linabuni huduma inayolenga kumtosheleza kila mteja toka watoto wachanga hadi watu wazima. Huduma ya kuwekeza na mikopo ikiwa ya aina mbili, ya kipindi kirefu na kipindi kifupi, hupeanwa baada ya kuwekeza kwa miezi 4. Huduma inayopendwa sana katika Skyline tawi letu la Kabarnet ni ile inayochangia uwepo wetu katika eneo hili. Huduma hii ni Coffee Advance inayopeanwa kwa wakulima wa kahawa, huku kukiwa na mashirika tofauti ya wakulima wanaoendelea kuifanya Skyline uti wao.
Our signature products for Kabarnet, which in fact led to the inception of this branch, was the demand of something called coffee products, which is a coffee advance and coffee loan. So because from this area, from Kabarnet branch and its vicinity, you realize that most of our members, especially from Baringo Central, Baringo North, and Baringo North, and the lower region up to Kipsaraman going there. So most of our farmers actually cultivate these products, this crop called coffee. So initially, there was a need of our members to get some loans or advances to continue cultivating and increasing their production as far as that coffee product is concerned. So considering the same, our board of management saw it could that Skyline may come in and seeing at Kabarnet branch. So considering also the same, we saw it could that we boost our farmers mainly so that they can increase their production on coffee crop. So we give them, that's our signature product, I say, because we give them these loans and we pay Societies such as Tugen Hills, we have a society called Tugen Hills, Kituro Society, Kituro FCS, and Tenges Farmers Cooperative Society. Those are our core and main societies whom we provide or give them these advances and coffee loans so that they can continue increasing their productivity on the product. There are very many varieties of products that we offer to our members. As I said, actually, we encourage our members that they may put deposits or they may bring their money. That we may, as a Sacco movement, the main thing for Sacco movement is that we bring together our finances so that we can support each other as far as our products are concerned. So our main products are, I can break into three. We have mainly the savings product. Another one we have from the savings, we have the deposits, and from the deposits we give out loans in form of our, or as our products. So when you see, as a member comes, there they save, and from the savings actually, there are varieties of savings. We have ordinary savings. That's an account where our members operate. They can put or deposit their money there, and after some time they can withdraw, or they can use as time from time to time they can withdraw. So also from the same, we have another product under savings called Penda Junior Savings. As you see from that we also allow our members who are over below 18 years to have an account with us through their guardians or through their parents. So we give them an account, we open them an account through their guardians and parents or parents. Then we give them something like this so that they can deposit their money. And after depositing their money in there, they can come and we open the dolly, I can call it. Then after opening, we deposit the money in the accounts. And from that amount, it earns interest on those deposits each and every month. So we grant them yearly. And also, as I said, our products are savings and deposits and loans. So from savings, our members graduate to deposits. So from the deposits, now they can give us a standing order. They deposit, we effect the standing order, we build them an account, a deposit account, which in long run, they can use that shares or that deposits to borrow a loan. So from, as a matter of fact, that is that most of our members, actually, when we open this branch, Kabarnet branch, they build their deposits accounts, and thereafter we give them loans, and we continue giving them loans after 3 months, 4 months from the day they open their account and they build that deposit accounts. And also we have varieties of deposits. As I said, we have Sacco share deposits, we have Sacco deposits, we have also institutional staff deposits, which are mainly for the salaried people. We have the business, which is called Boost Shares deposits, which are mainly for the business people, which they benefit also from a loan. Considering also our loans from the savings, they save their deposits, and from the deposits now they graduate to borrowing a loan. So we have varieties of loans, from short-term loans to long-term loans. You realize when a member comes in, we open an account, and immediately that member gets that chance to borrow an advance or even a loan. So an advance is given immediately, and a member opens an account. That's one of our products, a very good product. And also, our members also, after some time building their deposits, they get their loans. We give them their loans so that they can continue with their farming activities, business activities, or other development activities.
Skyline tawi letu la Kabarnet liko makini kuhudumia wateja kwa njia ya kisasa kupitia teknolojia mpya ya huduma ya simu Maarufu mobile banking na kadi aina ya debit card, kutoa na kuweka hela popote pale, teknolojia hiyo ikiwa kiini cha kuongezeka kwa wateja. Siri kuu hapa Skyline tawi la Kabarnet ni kuikumbatia teknolojia, kumtembelea mteja katika sehemu yake ya kazi, kuwa karibu na mashirika panapopatikana wakulima na wafanyakazi wao, pia kuwahudumia wafanyakazi wa serikali. Siri nyingine ni kutambua kuwa biashara hunawiri palipo na watu wengi. Hapa pia tunafanya uhamasisho kuhusu huduma zetu kupitia vyombo vya habari ili kumpa mteja fursa ya kuchagua huduma bora ya kuwekeza na kujiendeleza.
Because of the current change and shift to the technology. So we, as a branch, Kabarnet branch, we have established we have also driven our attention to the change of technology, because we need our members. We need our members to access our products where they are, to the comfort of their rooms, out of their bedrooms, sitting rooms, and everywhere they are. So we have shifted our focus now to technology, where we give our products a chance to register for in a platform through the mobile banking and also the portable debit cards. That's why we are encouraging our members as at now. And also we are going to the technology through to give them or to allow our members access their accounts through the mobile banking platform, through the Pesa Pepe, and also we have a FAV card, a debit card, which allow our members to access our products or access their accounts through as many as even 900 ATM machines in our country and even abroad. There has been a very good growth as far as our products, as far as our profitability, and everything is concerned in this branch. So the secret behind it is that we have established a very good marketing tools where we reach our members through the technology, that's one, and also we reach our members through the marketing, the physical marketing visits. And through the same, we have made very much visits through our societies, that's our mother societies, like the Tenge societies, the Tukeni societies, and amongst other societies, Kituro Farmers Cooperative Societies. We have reached them through the meetings, and also we have made a bold step to enter our government offices, our county offices, to reach to our members and recruit more and more members, because there is business in numbers. That's why, as I said earlier, our membership was back then was below 1,000, but now we are approaching about 6,000, and I know in future maybe it will be a very, very high number. And also through the media, we've used media, we've used the radio stations and other, especially in Kabarnet area, you have used the radio stations to spread our name and also to give our members and even non-members information about Skyline Sacco.
Hapa Skyline tawi letu la Kabarnet tunalenga kumfanikisha mteja kupitia kumpa wasia anayostahili kupata katika kujiendeleza kifedha. Alice Chirchir ni mfanyakazi mchanga. Amekuwa akifanya uchunguzi wake katika taasisi za kifedha mjini Kabarnet, matokeo yakimfanya kuchagua Skyline tawi letu la Kabarnet. Anasema kuwa hitaji lake ni kukuza biashara yake ya kuuza nguo na amepata heri nasi, kwani hatuna masharti na vizuizi. Bi Chirchir amefungua akaunti yake nasi na ana matumaini kuwa ushirikiano wetu naye utamfaa zaidi.
Ni siku yangu ya kwanza leo kuingia hii Skyline Sacco Society na nimefurahia. Nimefungua account siku ya leo sababu ya reasons yenye nimeinvestigate. Kwanza nafanya biashara hapa sokoni ya mitumba, nauza blankets za watoto, net na blankets za watu wazima.
And niko na matumaini nitafungua zingine nyingi nyingi. Reason yenye imenifanya nifungue account kwa Skyline Society, nimefungua mabanks nyingi but it's so hard kama ukiwa mfanyabiashara kuomba loan. You need to bring a lot of securities yenye you cannot meet. But Skyline nime-investigate, it's fair to even normal person kabisa ya chini, so long as you save na ufuatilie rules ya society ama hii Skyline Bank, you will get the loan. So hiyo ndio nimefurahia because it's a growing bank na naona mbele it will be the best, especially for common people like us wenye tuna hustle hustle pesa ndogo ndogo. Matumaini yangu ni kugrow with this bank mpaka nifike mahali penye limit yenye nataka. I'm seeing surely I will grow with this bank na nitafika mahali penye wengine wamefika.
Mark Yatich ni mkulima katika kata ndogo ya Kaptum, kata ya Osen, Baringo Kaskazini. Kando na kuwa mwalimu, yeye ni mkulima na mfanyabiashara pamoja na kiongozi wa shirika la wakulima la Tugen Hills iliyoanzishwa mwaka wa 1963. Mkulima huyu wa ng'ombe wa maziwa, kahawa na mimea tofauti ameifahamu shirika letu la Skyline tangu mwaka wa 2014 alipokuwa makamu wa rais wa shirika la wakulima la Tugen Hills. Wakati huo, tawi letu la Skyline Kabarnet tuliwapa malipo ya katikati ya mwezi maarufu salary advance kwa mara ya kwanza kuendeleza shughuli zao shambani, hatua ambayo iliwatia moyo wakulima hao waliokuwa wamekata tamaa ya kuendeleza ukulima wa kahawa kutokana na ukosefu wa fedha.
My main work ni ukulima. I keep dairy animals, just like you can see a few of them. Na mambo ya kahawa, that is what I major on in farming. Uhusiano wangu na Skyline ilianza 2014. That's when I, although nilikuwa naona Skyline wakiwa Kabarnet, but ile uhusiano wetu ulianza wakati niliingia Tugen Hills, wakati huu nikiwa vice chairman. So our development ama our interaction with Skyline ilikuja wakati Skyline walikuja kutusaidia kutupatia advance, jail advance to our farmers. That was my first contact with Skyline. We approached them. We had a problem of cutting advance for farmers, which they would use to pick coffee. When we approached Skyline, they gave us an advance, which we lend on for onward lending to our farmers. Tukawapatia wakulima. Wakulima were able to pick their coffee without much problems that year. And at that time we had a number of our farmers who had become desperate, who had just left their coffee and neglected their coffee totally, going back to the coffee business. Initially they used to be having some challenges, like when it comes to picking, they don't have money to assist them in picking. And number two, after they have picked and processed at home, market again delays. You can imagine somebody picking coffee in September, October, and then payment comes the following year in July, August. So Skyline became a good friend. And we were given us advance, which we gave to our farmers, and they were able to run their affairs without having to wait for payments from agents that were also delivering coffee to.
Yatich ni mwakilishi wa wakulima wa eneo hili maarufu delegate wa shirika la Skyline. Skyline imewapa mikono kama shirika la wakulima la Tugen Hills. Anawasihi wakulima katika maeneo hayo kuunda vikundi na kujiunga nasi ili waweze kufaidika na mikopo na hata kupata malipo ya mazao yao kupitia Skyline tawi letu la Kabarnet. Anadokeza kuwa Anao marafiki wawili ambao wanafanya kazi kwa ushirikiano nasi na sasa hivi wamefanikiwa si haba. Shirika la wakulima la Tugen Hills limebadili mwelekeo wake tangu kuanza kuwekeza na Skyline tawi letu la Kabarnet. Kutoka kuwa na wanachama 30 hadi wanachama 2370, Yatich anasema tumewatoa mbali. Hapa ni katika kiwanda cha kahawa Baringo Cha Coffee Mill au Katimok Coffee Factory katika sehemu ya Tugen Hills.
Tugen Hills, ambapo mahali mi ndio chairman, is a very old society. Ilianzishwa kitambo in 1964 na wasee at that time. So ikakuja ikafanya kazi. Like when I was also young, I think I'm a beneficiary of Tugen Hills sababu ile pesa tulisomea ilikuwa inatoka Tugen Hills. Ilikuwa mauzo ya maziwa, ya kahawa na pyrethrum. That was what Tugen Hills used to do initially. Ikafika mahali it was run down. It got mismanaged. Issue ya coffee tena ikaharibika. So farmers uprooted, kwanza walianza ku uproot pyrethrum, followed by coffee. And then the dairy sector also went down, and Tugen Hills was not collecting milk at all. The site went down completely. In fact, when I took over as chairman, we were only receiving, I think, daily about 34 liters of milk daily from a society called Kaptumo. That's where we used to be getting, that's where milk used to come. But when I came in with my new team, we started collecting milk even from my village here, Hussein. And currently we are collecting over 150 liters per day from just one dairy, Hussein. Of course, I not mentioning now other dairies like Talai, Kabarnet, and so on. So Skyline ndio walianza to encourage our farmers so that we were able to bring them together and we were able to bulk their milk. Because Skyline came handy, it was giving the farmers advances. Skyline was also paying the farmers as we struggle to collect milk and collect payments from institutions that we were giving milk on credit. Well, we have a number of our farmers who've been earning their money through Skyline, especially from coffee and milk. Now, my advice to them is they should now move a notch higher by coming together, forming a small group, and be able to put in savings. Because that has been actually majorly our challenge. Like, I am a member, I put in savings, but I don't have other person, very few of us putting in savings in order to enable us a request for loan. Although we've been able to have some educational meetings with some of our farmers, we are yet to achieve this. But generally, a number of our farmers, the coffee and dairy farmers are getting their payments through Skyline. And we are encouraging them. We are encouraging them to save and borrow from Skyline. And of course, I am an example. We have another, I know about 2 or 3 who are very close to me here, who've benefited immensely from Skyline, especially on the purchase of dairy animals. So my advice to them is that we come join hands and make this institution great. I'm also a member of Skyline. I am a delegate and a member. My projection is that I want to grow with Skyline. Obtaining bank loans on our part is not quite easy at the moment. And of course, Skyline, I mean, when I look at it, generally, It is almost farmers, what we call centered Sacco. And the benefits we're getting out of it is immense. And like I told you, my intention is to produce 100 liters of milk daily in the coming year. And of course, Skyline is my partner. That's where I'm working too.
Thomas Barchok Komen ni meneja katika kiwanda cha kahawa cha Katimok Coffee Factory. Anatupa taswira kamili ya hali inavyokuwa wakulima wakiwasilisha mavuno yao ya kahawa kila siku ya Jumanne na Alhamisi kabla ya kuzalishwa.
Hapa ni sehemu ambaye wakulima wanaleta kahawa yao. Hapa ni sehemu ambaye wakulima wakilete wanakuja kukaguliwa hapa. Kuna ile wakulima wakilete tunakagua kwanza, alafu baada ya kukagua tunaangalia ile inastahili kushakwa. Ile tunapima hapa, ile imekuwa ni mbaya tunaweka kuwa mbuni. Ile itakuwa ile mzuri tunashaka. Hasa tunapima kwa hapa, alafu tunapatia mkulima ratili yake, receipt yake. Tukishia peana receipt tunamwagia hapa. Ile tunamwagia kwa cherry hop hapa ni ile, hii itakuwa ni ile kahawa ijapandwa na mahindi, ijawekwa wimbi au ng'ombe ijalishwa ndani yake. Hapa tuko na ya 1 na namba 2 ni wale ambao wamelishwa na ng'ombe yao. Sasa tukileta kwa shamba tunaweka kwa, tunapima alafu tunaweka hapa. Pili, hii ukiona hii ni pale tunaweka ile watu wamechanganya na iko na kwekwe ndani, iko ng'ombe nalishwa ndani na ile ichachunga hata vizuri. Na mkulima tukishaga hii, kuna pale tunaweka huko kwa matangi huko chini. Kuna tangi ambaye tutaonyesha nyinyi ni ile tangi ya kwanza. Ile ya kwanza tutaweka kama ni AA, halafu tangi ya pili tunaweka AP kwa kawa. Ile nyingine ile inaitwa light, ile itatokezea kwa ile tunaweka ya tatu, tangi ya tatu. Na kwa hii sehemu hii tunahakikisha ya kwamba tunapata kahawa kila Jumanne na kila Alhamisi. Ndiposa ile tukiweka kwa huko ikae kwa masaa 72. Halafu tunatafuta vijana wanakoroga ndani, halafu tunahakikisha ya kwamba imekuwa safi, halafu tuweke kwa mnanda huko kutukaushe. Kwa sehemu hii ni tunaelekea saa hii ni ya pili ambaye kama kahawa yake mtu amelisha kwa ng'ombe ndani na nini kuchanganya na vitu mingi, tunaweka sehemu hii ili ya kwamba mkulima yeyote ambaye hakuchunga kahawa yake vizuri atakula kulingana na vile amechunga vyake. Hii inasaidia sana.
Meneja Barchok anasema uhusiano wao nasi Skyline tawi la Kabarnet ulianza mwaka wa 2018. Mwaka mmoja baadaye, uhusiano huu ulichangia ukuaji wa zao la kahawa, nasi kuwapa mkopo wa kujenga sehemu mbili ya kukaushia kahawa pamoja na sehemu ya shamba hili ambayo waliimiliki mwaka wa 2019.
2018 2019 Skyline Sacco amesaidia wakulima wa sehemu hii Baringo kwa mzima kwa jumla kupatia pesa ya cherry advance. Wakati huo wakulima wakajaribu, kwa sababu 2016 2017 tulikuwa na 24,000 kilos, lakini mwaka huu tukawa na 50,000 kilos ya cherry kwa sababu ya Skyline ametusaidia wakulima wakavuna kwa wingi. Hatukuwa na mbuni zaidi kwa sababu ya Skyline alitusaidia sana. Pia kwa sehemu ya kutengeneza kwa matangi huko, Skyline ametusaidia pesa. Hatukukuwa na kahawa ambaye amekuwa over fermented au ile mmechukua muda mrefu. Tumekuwa na pesa ya kusafisha kahawa, alafu tukasafisha, alafu tukaweka kwa mnanda huko. Ile mnanda pia kiona kwa huko, hiyo mnanda mbili Skyline alitusaidia, tukanunua pesa tukajenga hiyo mbili. Pia tukaendesha tena, mwaka jana tulikuwa na wafanyakazi karibu 10 mwaka jana, lakini 2016 2017 tulikuwa na wafanyakazi 6 peke yake ya kusaidia, lakini 2019 2020 2018 2019 tukawa na wafanyakazi 10 ambaye imesaidia, na mimi nasema ya kwamba Skyline ametusaidia kwa sehemu hiyo. Kwa huko shamba yetu ni sehemu ambaye Skyline ametusaidia. Mwaka jana tukapata karibu kilo 1,000 na kitu, 1200 kilos ya cherry, na tukapata mbuni kilo 32. Hatukuwa na mingi.
Skyline tawi letu la Kabarnet linawaimarisha wakulima hawa kupitia kuwapa mishahara ya mapema maarufu salary advance inayompiga jeki mkulima. Kutokana nayo, mwaka huu wanatarajia kuvuna kahawa kwa wingi kwa kuwa na kiwanda cha kisasa katika sehemu hii. Meneja Barchok anasema wakulima wa kahawa sasa wanaweza kujivunia mapato kama wakulima wengine wa kahawa kutoka sehemu tofauti nchini. Yatich anasema wanatarajia kufaidika pakubwa na ujenzi wa kiwanda hiki cha kahawa kwa mara ya kwanza katika gatuzi ya Baringo. Kiwanda hiki Baringo Cha Coffee Mill kimefadhiliwa na raia kutoka Korea, Cha Boyon, kwa ushirikiano na serikali ya gatuzi ya Baringo, na kinatarajiwa kusuluhisha baadhi ya changamoto wanayopitia wakulima wa kahawa kutoka gatuzi hili, kwani sasa mkulima hatatakiwa kuuza kahawa yake nje ya Baringo.
Wale ambao hawakuleta mwaka jana 2016 2017 na 2018 2019, mimi nasema ya kwamba wakulima kutoka sehemu huu wa Baringo walete kahawa yao kwa mnada ya Katimwok Coffee Factory, ili ya kwamba tukishaka itatusaidia sana. Hasa Skyline wanajaribu uwezekanavyo kuona ya kwamba wakulima wa Baringo wale wanaleta katika Katimwok Coffee Factory wamepata coffee advance kwa wakati ufaao, ili ya kwamba hatutakuwa na mambo ya mbuni, hatutakuwa na mambo ya tupate grade ya kahawa kwa sababu ya kushaka katika Katimwok Coffee Factory. Na kwa hivyo mimi nawahimiza ya kwamba wakulima walete kahawa kwa wingi, hasa mwaka huu ambaye tuko na mill Ambaye tuko na kuna mambo ya nini, mambo ya transport kwa wingi ya kwamba walete, sababu tuko na mill na tunataka tujaribu crate, halafu tupate crate ya kahawa, halafu tukule kama Wakenya wengine.
Shirika la wakulima la Tugen Hills kwa ushirikiano wake nasi wamehakikisha kuwa mkulima wa kahawa anapata malipo yake kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha kahawa shambani ili kunufaika na kiwanda hiki. Skyline tawi letu la Kabarnet, tunalenga kukuimarisha kama mteja. Mipango ipo kuhakikisha umefikiwa popote ulipo na huduma zetu za kuchangia maendeleo kutokana na unachojishughulisha nacho kila siku. Njoo leo tuzungumze na tuafikiane kuwa pamoja. Chagua Skyline tawi letu la Kabarnet.